Tanzania ni yetu, amani kwanza.
Amani Tanzania ni yetu.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Mkoa wa Mbeya, katibu wetu wa mkoa wa Jumuiya ya Maridhiano na mwenyekiti wetu wa wilaya Jumuiya ya Maridhiano Mchungaji Mwasile, tunaye leo hapa na jopo la wachungaji ambao tunao kwenye jumuiya yetu ya Maridhiano. Kwanza niwapongeze kwa kuja kwa tukio hili, lakini pia nimshukuru sana makamu mwenyekiti pamoja na waumini wa msikiti huu kwa moyo wao wa upendo. Ninapoona ndugu zangu wamekaa hapa, ni moyo wa upendo wa kujitoa. Hapa watakuwa wameokoa uhai wa mtoto, wameokoa uhai wa mama mmoja au baba mmoja. Na pia niwashukuru madaktari kwa kujitoa kwenu kwa muda huu kuonyesha kwamba kweli na ninyi mmetuunga mkono kwa swala hili. Nipende kusema hivi, tunayo wiki ya maridhiano ambayo inaanza tarehe 25, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Alhaj Musa Saleh pamoja na makamu mwenyekiti Dr. Silayo na katibu mkuu na kamati kuu yote kwa ajili ya tukio hili la kuchangia damu katika mikoa yote Tanzania. Na tumeliona hili tuchukulie kwa uzito kwa sababu ni sehemu ya kutoa huduma. Tunasema sisi tunasema ni huduma pia ya kiroho, kwa sababu unapoona afya ya mtu inatengamaa. Kutoa ni moyo, kama makamu mwenyekiti alivyosisitiza leo kwenye msikiti.
Bismillahirrahmanirrahim. Leo ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022 ndani ya msikiti huu wa Isanga, siku ya Ijumaa. Leo imefanyika tukio adhimu kubwa la kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wako hospitalini wamepata matatizo aina mbalimbali, wakiwepo matatizo ya ajali na wamama ambao wanajifungua kule wanahitaji operation. Kwa hiyo leo msikiti wa Isanga, msikiti huu ambao mwenyekiti wake ni Sheikh Dhur Muhammad Isa ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Huu ndo msikiti ambao anauongoza pia yeye, na mimi ni imamu wa msikiti huu Sheikh Ibrahim Bombo. Kwa hiyo kwa niaba ya waumini wa msikiti huu wamejitokeza leo kwa wingi, na kwa mujibu wa daktari ambaye yuko mbele yangu atatuambia ni kiasi gani cha damu kimepatikana, lakini walilahi alhamdu wamejitokeza waumini wengi na wameelewa umuhimu wa kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa uhai wa wenzao, kwa sababu binadamu hujui kesho na kesho kutwa na wewe naye utaokolewa na nani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana madaktari waliojitokeza kuja kufanya zoezi hili, na then zoezi hilo litakuwa endelevu, na vile vile wamekuja viongozi wengine wa madhehebu mengine pia kwa ajili ya kuja kuona ni kitu gani kinachofanyika katika huu msikiti wa Isanga, then wenyewe pia wakafanye katika nyumba zao za ibada, iwe ni Jumapili au ni Jumamosi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha dokta aweze kusema chochote. Karibu dokta.
Asante. Kwa majina kwanza ninaitwa Elia Isaya Mwakingiri, ni mratibu wa huduma za maabara kwa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa niaba ya ofisi ya mganga mkuu wa jiji, ni ushukuru msikiti wa Isanga kwa hichi walichokifanya, ni kikubwa sana sana kupita kiasi. Tumepata unit 22 ambazo ndio tunasema tu watu wamechangia watu 22 kwa maana nyingine ya unit. Kwa ni kiasi kikubwa sana ambacho hatujapata kuona kwa maeneo ambayo tumepita. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana.
Kwa majina naitwa Ali Ngolanga.
Hali unajisikiaje kuwa miongoni kati ya waliofanikiwa leo kuchangia damu?
Ni vizuri, ni jambo zuri, najisikia vizuri pia. Na ndio maana hata mwenyewe pia kwa hiari yangu nimeamua kuchangia damu kutokana na umuhimu na mahitajio yaliyopo katika mahospitali. Ndugu zetu wanapata tabu sana. Kiukweli kama umetembelea utapata hamu na shauku kuchangia, lakini kama hujatembelea huwezi kujua wenzako wana hali gani.
Ni kama kufanya research, utagundua kuna watu wengi sana ambao wanahitaji wa damu na wengine mpaka wanapoteza maisha kwa sababu wamekosa damu. Kwa hiyo nimeguswa na hilo, ndio maana nimeamua mwenyewe kwa hiari yangu kuchangia damu.
Ni jambo jema, kwa sababu wapo watu wana mahitaji kupata damu, na sisi kama tuna fursa ya kutoa ili kuwasaidia, basi mimi nafikiri ni bora zaidi kutoa.
Alafu njoo na ile ya kusukumia. Kiti na viongozi wote wa kiroho ambao mko hapa, kwa ujumla wenu, sisi tupende kuwashukuru sana kwa huduma hii, si tu ya kiroho, lakini hata utumishi huu ambao mnaungana na serikali yetu ya Tanzania katika kuwahudumia Watanzania. Kabla sijaendelea sana, lakini niseme kwa mwaka wa 2021 mahitaji yalikuwa ni chupa 550,000, lakini kwa ripoti za mpango wa damu salama mwaka wa 2019-20 tulikusanya jumla ya chupa 312,714 kwa Tanzania nzima, ambayo ni sawa na 57% ya mahitaji. Kwa hiyo mahitaji halisi tunasema ni 1% ya wakazi. Kwa hiyo kwa hii 550,000 ni takriban wakazi milioni 55. Lakini tulikusanya asilimia ngapi? 57. Na tunasema kati ya watu 1,000 ni chupa 10 zinahitajika. Lakini kwa mwaka huo wa 19-20 tulipata chupa 6 kwa watu 1,000. Kwa hiyo tulikuwa tunapungukiwa chupa 4. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kuungana na huduma hii ambayo umeamua kuifanya, kwamba ni kweli kuna uhitaji na huu uhitaji bado haujatatulika. Kwa hiyo hili ambalo umelifanya kuungana litasaidia na kuongeza mahitaji ya damu kuwepo kwa wakati.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea na zoezi hili. Siku ya Jumapili mtakuwa kanisani kwangu. Basi niwashukuru madaktari na Mungu aendelee kuwabariki. Katika wiki ya maridhiano tutawasumbua sana, lakini ninaombeni tu mtuvumilie, na tunaamini kwamba Mbeya itafanya vizuri kwenye tukio hili, na mimi ninaomba Mungu kabisa Mbeya ifanye vizuri. Kwa hiyo hilo litakuwa ni jambo jema. Mungu awabariki sana ndugu zangu pale, Mungu awabariki sana kwa tukio, kwa jambo nzuri mlilolifanya. Mungu akalinde afya zenu, akawatunze pamoja na familia zenu. Amen.